Tavunja roho ya umaskini, mfumo wa Babeli. Kwa nini tujifunze au tuombe kinyume na roho ya umaskini au umaskini? Ni kwa sababu hatujaumbwa kuwa maskini. Unapojikuta ni maskini, chukia kwanza hicho kitu, kwa sababu maskini ni unashindwa kuafford baadhi ya vitu ambavyo ni vya kawaida kwa wengine, na kama hali ikitokea vile na ndani yako unajisikia ni sawa, basi ndani kuna shida. Na unapoichukia, unapoanza kuomba, unapata nguvu ya kuomba kinyume chake. Ni wachache sana waliozaliwa mjini, wengi wamezaliwa vijijini, alafu tukapata bahati au neema ya kuja mjini. Unajiuliza ni kwa nini Mungu alifanya reallocation? Kwani kule hamna chakula? Chakula kipo, shamba lipo, nyumba ipo. Kwa nini unamtoa mtu huko mlete mpaka aanze kutumia umeme, aanze kukaa kwenye nyumba ambazo huoni bati na namna pamejengwa huoni bati, aanze kuona lami, aanze kupanda magari? Yale maisha ambayo ameishi babu na baba sio kikomo cha maisha wala kikomo cha kipato. Ni hatua moja ya kuanza kukufundisha kwamba kile ambacho macho yako yanakiona, mikono yako inaweza kukishika na kinaweza kuwa sehemu ya maisha yako. Jambo lolote ambalo unaliona, huyo Mungu anayekuonesha jambo hilo yuko ndani ya uwezo wako na ndani ya nia yake akupatie kabisa kabisa. Ndio maana utotoni gari ikipita tunasema gari yangu, ina maana imepita ili uione, alafu kama uko sawa ukiri jambo fulani. Ni kipi ambacho kinafanya tu baadhi ya vitu vio vya kina fulani na we mpaka tunasema tu ni wale, sio sisi? Kimsingi kilichotuleta leo ni ili kusudi yale tulikuwa tunasemaga ni ya wale, yale ambayo tunadhanigi ni ya watu fulani, wale watu fulani ndo watu sisi. Sasa nafundisha huku kila mmoja akiwa na hali anayoishi nayo, na unawezekana hali unayoishi nayo ikapingana na mafundisho yangu mwanzo mpaka mwisho, na mimi nikaondoka ni wa aina fulani na wewe ukaondoka na aina fulani. Je, Mungu ni maskini? Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote. Ina maana kuanzia sisi, watoto wetu, wazazi wetu, wenza wetu kwenye ndoa, majengo yetu, magari, mashamba, viwanja, bahari, lolote utakalolisema, nchi na vyote vinavyoijaza ni utajiri wa Mungu. Anzia ulipo, utaje ukiwa unaendelea unakotaka, aidha kushoto au kulia, juu au chini, ni mali ya Bwana. Kimsingi hata ka kipande ka plot uliko kanunua jana na juzi ni mali ya Bwana. Kimsingi mpaka fedha ulionayo kwenye akaunti, kimsingi hata watoto wako ambao hutaki mtu tu awaguse, ni wewe tu. Hata mume wako ambaye kila tu akisalimiana na watu unakasirika, sio mali yako, ni mali ya Bwana. Mpaka nyumba uliyoijenga aidha kwa raha au kwa taabu, viatu ulivyovaa leo si vinajaza nchi? Kwa sababu hapo vilipo umekanyaga, umechukua eneo fulani katika nchi ya Bwana, vimekuwa kwenye andiko kuwa ni mali ya Bwana. Unalima bustani, ni mali ya Bwana. Unamiliki nyumba, ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tajiri mkubwa kuliko wote ni Bwana. Mungu anapokuwa anakuahidi kukupa vitu, usimuulize mara mbili atatoa wapi, kwa sababu hata ambavyo watu wanasema wanavyo ni vya kwake. Wana wa Israeli, nendeni kwenye ile nchi mkachukue. Mbona ina watu hao watu ambao wanasema ni ya kwao, ni ya kwangu. Kwa hiyo naweza kuamua tu nimpe mtu yeyote. Akamwambia nendeni, piga hao Wakanaani, ondoeni wote. Lakini wana hati za mashamba na hati za majumba, kila mmoja tu amejenga fensi yake potelea mbali. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Mungu aamue siku moja tu akupe. Mungu ni maskini? Si maskini. Baba wa imani Ibrahim alikuwa maskini? Mwanzo 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili, afu tutasoma 6 mpaka 7. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Yaani ukigusa tu ishu ya mifugo ni tajiri. Ukigusa tu kwenye bank account yuko sawa baba Ibrahim. Mpaka ukienda ukafika mpaka kwenye reservation, kwa mfano dola imeharibika, shilingi imeanguka, mifugo imekufa, anasema bado nina reserve ya dhahabu. Ni tajiri size hiyo. Mstari wa 6, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Huyu ni Lutu, pamoja na kwamba tu akuitwa na Bwana, katajirika.
Ibrahimu yeye kaitwa na Bwana, ametajirika. Huyu ana mifugo na huyu ana mifugo na dhahabu na dhahabu, kila mmoja ana wafanyakazi wengi sana wa kuchunga kondoo, chunga ng'ombe, chunga punda. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu, na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Ibrahimu alikuwa maskini? Mungu ni maskini? Mungu sio maskini. Na Mungu ndiye aliyemwita Ibrahimu kutoka Uru wa Kaldayo kwamba njoo mpaka katika nchi ambayo nitakubarikia na nitakuongeza. Na kati ya mambo ambayo walikubaliana Ibrahimu pamoja na Mungu ni kwamba uzao wako utaenda utumwani Misri muda wa miaka 400 na nitawatoa na mali nyingi. Unaona, Mungu yuko na mindset ya hivyo tu kwamba amtajirishe mtu mmoja anayenisikia leo. Isaka alikuwa maskini. Mwanzo sura 26 mstari wa 12, tutasoma mpaka mstari wa 16. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Ina maana jamaa ni investor kabisa wa kilimo huyo. Bwana akambariki na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Anza mkuu akastawi mpaka akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo. Kwa una kuku au mali za kuku, huyu ana mali ya kondoo, yaani akiamua kuwa convert kuwa semtrela inawezekana, na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Ana kampuni ambazo ameajiri watu wengi. Isaka ni tajiri, tusikatae. Hao Wafilisti wakamhusudu. Anasema na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Huyu ana nguvu kwa sababu shekeli iko sawa. Kukosa jambo ambalo ungetamani kabisa, yani kwamba ningekuwa na shilingi fulani ningeweza tu kutatua hii tatizo, ile feeling tu yenyewe mbaya. Ndani ya maisha ya mtu ambaye ni maskini kuna mechanism ndani yake ya kumaintain hicho kitu, kama ambavyo barafu itaendelea kuwa barafu as long as iko kwenye freezer. Kiko ndani ya mtu, maana tunaita ni roho iko ndani ya mtu, inaoperate kabisa kuhakikisha kwamba no growth. Umepata mtu wa kukutia birikani? Ndo ajibu, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Ila yeye ameulizwa, wataka kuwa mzima? Jibu lake litakiwa kuwa ndio, nataka kuwa mzima. Mungu leo ana solution nyingine tofauti na yale uliyoyabeba yote. Umejaribu mambo mengi, ni kweli, lakini leo tushughulike na ile mekanizmu iliyo ndani ya mtu ambayo imemfanya siku zote hata akiamka anaangalia kabisa kwamba sioni mbele wala nyuma. Kama Mungu alikuwa tajiri, Ibrahimu alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri, uniruhusu niongelee utajiri. Yakobo alikuwa maskini. Mwanzo 30 mstari wa 43. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Wakati Yakobo anatoka kwa Laban anaenda ili arudi Padan Aram kwa baba yake, alikuwa na mali kiasi kwamba aliweza kugawa makundi mawili. Zawadi tu peke yake ambayo aliitenga ili ampe Esau, ili kama Esau atakuwa amekasirika, basi zile zawadi zianze kumlainisha moyo asije akamuua. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura 32, nitaanzia mstari wa 13. Akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye, mbuzi wake 200. Unajua mtu akikupa zawadi usiwe kama amekupa zawadi afu kabaki maskini. Hii ni zawadi tu, unasema sasa ngoja nikupe enga chifu kama zawadi, ngoja nikupe tu saa kama zawadi, ngoja nikupe 10,000 kama zawadi. Zawadi yake anayompa mtu, anasema hivi, mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao, ng'ombe wake 40 na mafahari 10, punda wake 20 na wana wao 10. Je, aliyetoa zawadi kabaki dhaifu? Akawatia mkononi mwa watumwa wake, kila kundi peke yake peke yake. Yani anahesabu hivyo, anampa mtumwa mmoja, haya tangulia. Anahesabu tena, anampa mtumwa mwingine, tangulia. Naye akawaambia watumwa wake, vukeni mbele yangu, mkaache nafasi kati ya kundi na kundi. Akamwagiza yule wa kwanza akasema, Esau ndugu yangu akikukuta na kukuuliza akisema, wewe u nani? Unakwenda wapi? Tena ni wa nani hawa walio mbele yako? Basi useme ni wa mtumwa wako Yakobo, ni zawadi aliyompelekea bwana wangu Esau, na tazama yeye mwenyewe yuko nyuma yetu. Akamwagiza tena wa pili Na watatu. Ona sasa, yani zawadi alizozitoa kama takwimu, wa kwanza anazo, kaenda, kahesabu tena, wa pili huko katikati anazo, kaenda, na watatu amehesabu anazo. Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu, maana alisema nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamwona uso wake. Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini. Mwanzo 42 mstari wa kwanza. Pamoja na kwamba njaa imeikamata Israeli, Yakobo aliwaambia hivi, basi mchukueni Benjamini mwende naye, na fedha ambayo mlirudi nayo ipeleke tena. Akawapa fedha nyingine mara mbili ya ile ya kwanza. Alikuwa maskini au tajiri? Ni vile tu kwamba amelima hajapata, lakini bado ana mali zingine, ana fedha. Mungu akutajirishe kwa jina la Yesu. Mtu pekee ambaye utamuona anasemwa alikuwa maskini, ana sababu ya yeye kuwa maskini. Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9, Biblia inasema hivi, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunamwongelea nani? Yesu Kristo. Jinsi alivyokuwa yeye, aliamua kuwa maskini kwa ajili yangu na wewe. Amejitolea kutokuwa na kitu ili kutokuwa na kitu iishie kwake. Ni sawa tu na kupigwa. Sasa alipigwa ili tupone, akabeba magonjwa yote ili tusiumwe, na akaamua kuwa maskini kabisa ili asipatikane mtu Tegeta wa kusema kwa kweli mimi ni maskini. Ukiwa maskini umerudia tu, na uwezi kuwa maskini ukafikia level ile. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa yuko sawa, ana kila kitu, akaamua tu asubuhi anasema, mimi Bwana kuanzia leo naamua kuwa maskini kwa ajili yao, ili kwamba tupate sisi kuwa matajiri kupitia nini? Sasa wewe unakuwa maskini ili nani atajirike? Sasa kuna mmoja alikuwa maskini ili kusudi sisi tuwe matajiri. Je, wewe unapokuwa maskini unakuwa maskini ili kusudi ni nani awe tajiri? Sasa kwa sababu wewe sio Yesu. Maskini ni mgeni asiyetakiwa, kwa sababu huwezi kusema hivi, mimi kwa kweli mimi nafikiri mimi najitolea kwa ajili ya familia yangu. Hapana, kuna mmoja amejitoa kwa ajili yetu. Kama ikitokea hivyo, basi na damu yako iokoe familia. Bado nitaongea hivi kwa sababu siongei ili ufurahi. Tuikumbuke neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, maskini kwa ajili yetu. Wewe waza hilo neno lisingeandikwa kwa ajili yetu, na hilo linalofuata, ingawa alikuwa. Na angalia kwenye umaskini wake unaosemwa, bado wakati anazaliwa wazazi wake sio kwamba walikuwa na hela. Amezaliwa kwenye holi la kulishia ng'ombe, kwa sababu tu nyumba za wageni zimejaa, sio kwa sababu amekosa hela ya kulipia. Yaani mtu yote ambaye anataka kuwa na hela, anataka kuwa na mali, iwe ni rahisi kwa sababu sehemu ile ambayo ni ngumu ameshapita Bwana wetu, ameshapenya eneo ile, ameshavunja vunja vyote ambavyo inabidi vivunjwe, mtu aende na apate. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu. Akaenda kumnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya hao uliowanunua kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi ambayo nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mungu ananunua, analeta hapa ili kusudi hawa wamiliki vile ambavyo ni vya kwake pia, na unamiliki sehemu kabisa ya ufalme wa Bwana. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 5. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake awatawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi ukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ndio maana lazima ujue mtazamo wa Mungu mkuu ni nani, na lazima ujue kwenye mtazamo wa Mungu mpumbavu ni nani. Niseme Zaburi sura 53 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Kwenye Zaburi 14:1 inajirudia vile vile, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Kuna baadhi ya watu wamekaa mahali pa juu na hawaamini tunachokiamini. Ni wapumbavu, ila wenyewe ndio wanaokaa pa juu, na ni wapumbavu hao ambao wenyewe wana mali nyingi, lakini wakuu wanatembea kwa miguu. Mtu yote ambaye haamini kama Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka na atarudi tena, kwenye imani hiyo kama hayupo anaitwa mpumbavu. Yohana 15:15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Tunapoongelea watumwa sio sisi, ila watumwa hao ndio wameonekana wenyewe wamepanda farasi. Kwenye mfumo wa Babeli watu wa Mungu hawajaruhusiwa kumiliki, wapumbavu ndio wamekaa pa juu.
Hivi unafahamu tumefika level ambayo magari sio kifaa cha anasa. Sasa hivi ni vifaa kama mtu kuwa na simu. Ina maana uchange mentality, unasema mimi mambo ya anasa siyawezi. Huyawezi, haya sio anasa. Kwani kuwa na simu ya smartphone leo ni anasa? Kimbia na akili hiyo, ufahamu kabisa iko hivyo. Kwenye Mithali sura ya 19 mstari wa 10 anasema hivi, maisha ya anasa hayampasi mpumbavu. Sembuse mtumwa awatawale wakuu. Siwaiti ninyi watumwa. Ina maana sasa umekuta mtumwa ambaye ni kinyume chako wewe, sasa yeye ndo mtawala. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowaita kuwa urithi wake. Kama ni taifa la Bwana, top pale tumwangalie Mithali 30 mstari wa 21. Kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka, naam, kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia: mtumwa apatapo na mpumbavu akishiba chakula. Mfumo wa watu wa Mungu umekuwa weakened, kama ambavyo nchi inaweza kudhaifishwa kwa kuondolewa vitu vya muhimu. Wafalme wa Pili sura 24 mstari wa 13 mpaka 16. Akatoa huko hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana kama Bwana alivyosema. Akawachukua mateka watu wa Yerusalemu wote pia na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000 na mafundi wote. Hebu sema na mafundi wote. Kule walikotolewa isijengwe nyumba hata moja, na wafua chuma wote, hapana mtu aliyebaki ila waliokuwa wanyonge wa watu wa nchi. Babeli hiyo. Huyu ni mfalme amevamia nchi, kachukua vyombo vyote vizuri na vya dhahabu, kakatakata, kaua vyote. Alafu akapita kwenye nchi, anaangalia kila aliye fundi. TV ikiharibika ya Israeli haitengenezeki kwa sababu fundi wa TV ameshaondoka. Nyumba ikipiga crack hakuna wa kuziba. Gari ikiharibika iko Israeli ndio imeisha. Hata kama tu imechomoka waya mdogo, hamna fundi, kaondolewa. Umeme ukikatika, si imetokea short, ndio imeisha, hiyo nchi itakuwepo. Alafu akatoka hapo akaanza kuwatafuta wenye nguvu, mashujaa wote wenye nchi, akaondoa, akahakikisha nchi ile imebaki na wanyonge peke yao. Ndio maana unaona kwenye mfumo wa kanisani, mtu akijielewa akapatapata anaondoka. Sauti yake ukianza kuisifia, anaimba vizuri, amechukuliwa. Fundi mitambo akienda akajiendeleza vizuri, akasoma akapata vyeti tu, ni sound engineer. Siku hizi haitwi fundi mitambo, anaitwa sound engineer. Mpaka vijana wetu wa media tu akianza kuedit tu akajua matangazo yako sawa tu, anaweka jina lake pale, namba ya simu, umuoni tena. Sababu ni mfumo wa Babeli huko hivyo, ili kuweaken mfumo wa Mungu. Jambo lolote ambalo unalifanya linadhaifisha ufalme wa Mungu, unaitumikia Babeli ukiwa ndani. Ni mfumo wa kibabeli ambao unahakikisha kila mwenye nguvu ameanguka. Kwa nini si unasema kanisani mtu ajitolee? Kwani Babeli sinalipa? Inalipa ikutumikishe. After miaka 60 umedondoka dondoka, huna nguvu tena, wanakuruhusu nenda kanisani, kwa sababu kanisani inabidi wawepo wanyonge, maskini na wasiojiweza. Ukiona una jambo zuri kanisani, litumie kanisani kwa moyo wako wote. Mkumbuke muumba wako. Ni Babeli ambayo inakuondoa ili kusudi sisi tusiwe na namna ya kufaidika na wewe tena. Ila anayetakiwa kujua ni wewe kwamba naondolewa na mfumo wa kibabeli ambao uko ndani yangu ushaingia. Kila siku mawazo yakikuingia ya kuondoka sehemu iliyokubariki, ujue kabisa kwamba tu umeshaanza kupigwa. Ila waliokuwa wanyonge wa watu wa nchi ndo waliobaki peke yao. Akamchukua Yekonia mpaka Babeli, na mama yake mfalme na wake zake mfalme na maakida wake na wakuu wa nchi. Hivi kabaki nani huku? Aliwachukua mateka toka Yerusalemu mpaka Babeli, na mashujaa wote watu 7,000 na mafundi na wafua chuma 1,000, wote pia wenye nguvu tayari kwa vita, ili kusudi vita ikipigwa kule wanakufa kama kuku. Hao wote mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Ndio ile Biblia unasikia anasema hivi, mfalme wa Babeli amenimeza, upate mali na ubaki. Siku ambayo Petro alikutana na Yesu akiwa amehangaika kuvua vimegonga, Yesu hata amsemeshi, kahubiri, kamaliza, akamwambia toka mpaka kilindini, akavua. Siku ile akatajirika. Mali ilipokuja, mali ile ilimumulika mpaka akajua yeye ni mwovu, akapiga magoti. Je, karudi nyuma, kaongezeka. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa karibu na chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona utajiri huo, alianguka magotini pa Yesu Sema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Sasa kwa nini wanaambia tu ukipata ndo utarudi nyuma? Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Hapa Yesu tu hajamwambia tu kwamba tubu muamini Injili, hapana. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Ulitakiwa uache vyote umfuate. Kwa nini Mungu anachukia kuabudu sanamu? Kwa sababu sanamu inakaa eneo lake. Jambo lote linalochukua muda wa Mungu ni sanamu. Kuna mtu anaabudu biashara, kuna mtu anaabudu mpaka watoto, mwingine anamwabudu mume wake, mwingine anaabudu kazi yake. La, jambo lolote ambalo linakaa eneo la Bwana, that's what we call an idol. Unamwona hawa watoto wawili wa Zebedayo. Huyu Yesu huyu alipitaga kwao, akakuta wanavua hapa. Alipoangalia tu akasema nifuate. Hawakumwomba mzee wao ruhusa. Hicho ndio kimewafanya waje mpaka hapa ili wakuhukumu wewe. Anything that does not cost you, it will never pay you. Jambo lolote ambalo halikugharimu halitakulipa. Palipo kugharimu patakulipa. Kutoka sura ya 10 mstari wa 24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Babeli na kuruhusu kwenda kuabudu, ng'ombe na kondoo waachwe. Kuabudu sio mojawapo ya vitu vinavyomtisha shetani anapouangalia umaskini wako. Kila anachokisema kibaki ndo anachoogopa. Kila ambacho anasema tu hiki usikiguse ndo anachoogopa kama ukienda nacho. Increase inatokana na kile ulichoweka. Kama akikuwekwa kitu atazidisha mara 100, atapata zero, alafu atakupa. Pamoja na kwamba hajapigwa lile pigo zito, bado amesharuhusiwa. Siwazuii, nendeni, ila kondoo na ng'ombe. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu, sababu amegundua anachozuia ni cha nini, na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Tutaenda tuabudu, tutatoka machozi, ila kama Bwana hatujamchinjia hatujafanikiwa. Kwa hiyo hatuwezi kwenda. Wakagoma kuondoka kwa sababu ya kitu ambacho wewe unakuja bila hicho. Nina cha kumtolea Bwana sina, siondoke. Acha niangalie humu ndani. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana. Kumbe kwenye kutumika kuna kutoa, kwa maana inampasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika kanisani ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Ina maana kumbe kutoa ni kutumika. Asiye nacho hata kile alicho nacho. Ina maana anayesema sina, kuna alicho nacho. Sasa atanyang'anywaje na yeye hana? Yeye ndo huwa anasema sina, ila kama angechunguzwa anacho, ingawa ni kidogo. Kwa jina la Yesu, wewe ni tajiri. Ninaomba Bwana niishi mimi nikiamini hivyo kwamba mimi pia ni tajiri.